Kuwa na miadi.
Alikuwa ndugu ya rafiki yangu msichana, so tulikuwa tunaendanga misa, tulikuwa Catholic. Kwa hapo pia yeye alikuwa mtu ako serious, alikuwa anaambia sistake maneno ya kucheza cheza na wanaume no.
Wakaendeleza urafiki wao kwa muda kiasi cha wao kuanza kuchumbiana huku wakiendelea kuonana mara kwa mara. Na kwa kuwa kijana ni mwenye tabia na maadili mema, Sande akajiona mtende kwa kuwa bahati ilimfuata.
Kitunguu, nikisikia harufu ya kitunguu natapika. Kaniuliza nini inaendelea,
Mam, sijaona miezi zangu.
Uko na mimba? Nitakuonyesha.
Utanionyesha. Ni leo. Kama nimekuja ndio utanionyesha.
ikabidi mamangu akakae nyumbani.
Wewe na huyu binti yako mtoke, sitaki kuona kwa hii.
Nikakaa kaa na babangu, mtoto anashughulikiwa na huo mwanaume anatoa pesa.
Betty Sande amepata kumjua ndugu mmoja kwa jina George. George alimkubali pamoja na mwanawe wa uhusiano wa kwanza. Lakini mamake George hakumpenda Betty Sande kwa kuwa alimtaka kijana wake amuoe msichana mwingine aliyetoka Kisumu. Msichana huyo akachangia pakubwa kupigwa na kuumizwa kwake Sande.
Moja kwa moja tulienda mpaka police station ya Makongeni.
Afande, huyu mzee alinipiga na pia alinivunja meno.
Aka
Ni nini?
Hebu kasha taa.
haoni kabisa, hata endi kazini,
Washa taa.
Tunawasha taa kwa nini na ni mchana?
Ah, washa taa.
Ni nini?
Sioni kitu mimi, sioni kitu. Hebu washa taa.
Ati hauoni?
Mbona kuna giza na sioni?
Uko sure huoni?
hata endi kazini. Maneno ikafika nyumbani,
Mzuri.
wakasema mimi ndio nimemroga macho.
Mimi nimekurogea mtoto aje na ni mimi ndo nimekuwa nikimshughulikia hii time yote.
Sasa yeye mimi ndio nimemroga watu, nimetoa uganga kwetu, nimekuja nikafanya nini, macho zake haziwezi ona, ndio kusudi asifanye kazi. Nilisikia vibaya, niko na mimba saa hizo, mimba miezi 7. Na mamangu, nimetoa uganga kwetu, nimefanya kijana aone.